Conclude l'anno dedicato a San Giuseppe, patrono della Chiesa universale.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu yalizinduliwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisko hapo tarehe 8 Desemba mwaka 2020 na kufungwa rasmi tarehe 8 Desemba mwaka 2021 wakati wa sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili. Baba Mtakatifu Francisko katika waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, anataja sifa kuu za Mtakatifu Yosefu akisema kwamba ni baba mpendevu, mwenye huruma na mapendo, mtiifu na mwepesi kukubali. Ni baba aliyebahatika kuwa na kipaji cha ugunduzi na ujasiri, lakini alibaki akiwa amefichwa kwenye vivuli, akawajibika na kuwa ni chanzo cha furaha na sadaka binafsi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 8 Desemba 2021 ametembelea jumuiya ya chumba cha juu, mahali ambapo Kristo Yesu na wanafunzi wake waliadhimisha karamu ya mwisho. Hii ni jumuiya ya Udugu wa Msamaria Mwema mjini Roma inayojulikana kwa lugha ya wenyewe Comunità Cenacola della Fraternità Buon Samaritano. Hii ni jumuiya iliyoanzishwa tarehe 16 Julai mwaka 1983 na wanajumuiya wake wameenea katika jumuiya 71 zilizoko kwenye nchi 20 duniani. Lengo lake kuu ni kuendelea kuwa ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia kwa ajili ya kuwajalia watu matumaini mapya kwa njia ya ushuhuda wa maisha. Hii ni jumuiya kubwa inayopania kuwa ni shule ya tunu msingi za maisha ya Kikristo na kiutu. Ni jumuiya inayotaka kujikita zaidi katika fadhila ya upendo na ukarimu kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Baba Mtakatifu ameamua kuufunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu kwa kutembelea jumuiya hii na kuitaka kujikita zaidi katika amri ya upendo kwa Mungu na jirani. Baada ya kuonja huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao, wawe pia ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu. Baba Mtakatifu amepata fursa ya kuangalia pia filamu ya Mtakatifu Yosefu inayochota utajiri wake kutoka kwenye waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu. Baba Mtakatifu ametabaruku pia kikanisa cha jumuiya hii na hatimaye kusali sala ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa kanisa kama hitimisho la maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amewataka wanajumuiya hawa wasiwe na woga kuhusu uhalisia na ukweli wa umaskini wa binadamu, bali uwasaidie kudumu katika maisha ya ukweli, uwazi na uaminifu kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Amewataka wanajumuiya hawa kuwasaidia vijana wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kwa kuwajengea matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi, kwa kutambua na kuonja upendo wa Mungu katika maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mchakato wa ufungaji wa mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.